Sasa twende tumsikilize mwamuzi wa soka Najim Nag akitoa kidogo maoni yake kwa jinsi waamuzi walivyoyaamua baadhi ya matukio katika mchezo wa jana, na akianzia na tukio la goli lililokataliwa la Ruvushooting.
Shukran sana jopo la Sports Arena kwa nafasi hii ya kuzungumzia matukio mbalimbali ya kimaamuzi ya mchezo wa jana kati ya Yanga na Ruvushooting kwenye ligi ya Tanzania bara iliyochezwa kwenye uwanja wa Ziwa la Tanganyika huko Kigoma. Hapa ni Najim Nagi kutoka jiji la Leicester nchini Uingereza. Labda niseme kuna matukio matatu ama manne hivi ambao mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu ambao pengine angeweza kuiangalia vizuri zaidi, na ni matukio ambayo naweza kusema yalikuwa serious kidogo, kwa sababu ni maamuzi ambayo yangeweza kubadilisha mchezo, lakini ni kwamba aliweza kuiangalia kiupande mwingine. Kwanza labda nianze kuzungumzia kwenye swala la goli ambalo lilokataliwa kwenye dakika ya 5, ingawa maamuzi hayo yametokana na mwamuzi msaidizi wa kwanza ambaye alilikataa goli hilo kusema kwamba ama kuonekana kwamba mchezaji wa Ruvushooting ambaye alifunga bao hilo kwa jina Pius Musita alionekana kama yuko offside.
Amechonga kona ya Abdurahman Musa, weka kona, gonga kichwa Haruna Chanongo, piga bao kwenda kwa kambani mpira ule, lakini kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 sema hapana.
Wakati kona hiyo ilipokuwa inachukuliwa na Abdurrahman Musa, aliucheza mpira ule lakini ukagongwa na kichwa na wachezaji wawili wa Ruvu Shooting.
Mwamuzi msaidizi nambari 1 Hamisi Chang'alo anasema hapana.
Wa kwanza alikuwa, sikuweza kuona vizuri namba yake, lakini alikuwa amebanwa na mshambuliaji wa Yanga ambaye alikuwa ameenda kudefend kwa kona hiyo ambayo nadhani alikuwa ni Fiston Mayele.
Tazama, ilipigwa ile kona ikagongwa kichwa na Haruna Chanongo na Pius Musita alikuwa katika eneo la kuotea, lakini akaenda kuitupia Sadati Mohamed.
Alafu mpira huo ukachezwa ukenda kwa Haruna Chanongo ambaye aliugonga tena kwa kichwa, alafu ukaenda kwa Pius Musita. Pius Musita alikuwa amewekwa onside vizuri sana na Fiston Mayele. Kama utaweza kuangalia replay ni kwamba Pius Musita alikuwa kwenye line ya onside iliyowekwa na Fiston Mayele. Kwa hivyo hilo bao ilikuwa linafaa lisimame kwa sababu alikuwa yuko kwenye onside position. Na vile vile ukiangalia pana makosa ya huyo mwamuzi msaidizi. Wakati kona hiyo ilivyopigwa, yeye alibaki kwenye position ile ile ambayo alisimama kwenye kibendera, hakuweza kusogea kuwa na mchezaji wa pili wa mwisho kwenye kona ile. Ina maana yeye alibakia kwenye position ile ile, alibakia kwenye kibendera pale. Kwa hivyo tayari ni makosa yeye amefanya mwamuzi msaidizi pale, alikuwa anastahiki asogee upande wake wa kushoto kuwa na beki wa pili wa mwisho. Kwa hivyo hapo ni makosa ya mwamuzi msaidizi wa kwanza, siwezi kusema kuwa ni maamuzi ya refari mwenyewe Abdalla Mwenye Mkuu. Kwa hivyo hilo ni kosa la kwanza ambalo lilitokezea kwenye mechi hii, ambayo ile bao lililofungwa mnamo dakika 5 lilikuwa linafaa lisimame. Alafu tukio la pili ambao ningetaka kulizungumzia ni kuhusu faulo iliyochezwa kwenye dakika ya 26, na faulo hiyo inaonekana ilikuwa ni serious foul iliyochezwa na mchezaji wa Ruvushooting ambao jina lake kama takuwa sijakosea alikuwa ni Abdul Kasim Suleiman aliyemchezea rafu hiyo Salum Abubakar Sure Boy. Ukiangalia vizuri faulo ile ilikuwa ni serious ama ni dangerous foul ama ni malicious, kwamba ilikuwa ni mchezo wa hatari. Alimchezea faulo ile kwa nyuma, alafu ukiangalia miguu yake yote miwili yalikuwa yapo juu ya ground, alafu ni katika hali ya kumchezea kama faulo ya makasi ile, si za challenge. Hiyo ni challenge ambayo ni hatari. Kwa hivyo ile kimtazamo ama kisheria ni red card bila kusita ama kuwa majadiliano zaidi. Kwa hivyo naweza kufahamu kwamba pengine mwamuzi hakutaka kuharibu mechi, lakini ni kisheria naweza kusema kuwa ile ni red card ya wazi. Kuna tukio ambalo lilitokezea kwenye dakika ya 48 kipindi cha kwanza, itakuwa ni kwenye madakika ya majeruhi. Tunaona kwamba mchezaji wa Yanga aliweza kukanyagwa akiwa chini na mchezaji wa Ruvushooting, nadhani kimajina kama sitakuwa sijakosea alikuwa ni namba 6 wa Ruvushooting ambaye alikuwa ni Ali Kombo, aliweza kumchezea Dickson Job. Unaona hasa alikuwa na nia ya kumkanyaga mkono wakati mchezaji wa Yanga yupo chini, ile ni makusudi kabisa. Kwa hivyo hiyo tayari ni serious foul ama ni naweza kusema ni dangerous incident ambayo mchezaji yule wa Ruvu amefanya, na hiyo ilikuwa iwe pia ni red card. Kwa hivyo matukio hayo mawili ambayo nimeyaona ambayo yalikuwa yanastahiki kupeanwa kadi nyekundu kwa wachezaji wa Ruvushooting. Hayo ndo matukio matatu muhimu ambayo kwenye mechi hiyo ilikuwa yanafaa yaangaliwe vizuri na mwamuzi na mwamuzi msaidizi.
Ipo haja ya waamuzi wetu kuongeza umakini katika swala zima la kusimamia mpira unapokuwa uwanjani, sababu hizi comment tunazipata kutoka kwa mwamuzi.
Hii ni professional yake.